Bana, vipi kwanza mwanangu Nagwa?
Bwana ula ula mzee wangu.
Mzuka
Yeah, bwana Mungu ana bless baba. Tupo tunamshukuru Mungu mpaka tumekutana tena, ni hatari.
kabisa, na nimekuwa nikifurahishwa sana na move ambazo naziona kwako.
Yeah. Yeah.
Mega move, mega move. Na ni kubwa sana kwa sababu sasa hivi unajua tunarudi kwa spidi nzuri sana kwenye upande wa movie.
Yeah. Yeah.
Japo kwenye upande wa music tayari kuna sehemu watu walikuwa wame maintain kitu.
Yeah. Yeah.
Ila safari yako ya Burundi na South Africa zimenitisha kidogo.
Yeah.
Zimekuwa ni low key, lakini kuna move naiona inasogea. Yaani sio mtu ambaye unaganda.
Yeah. Yeah.
Unaonekana unaenda hapa, unaonekana unaenda hapa.
Yeah.
Tuanze na Burundi kwa sababu Burundi ni karibu hapa.
Ni nyumbani.
Ile ya Burundi ile ni nini kilitupeleka pale?
Burundi mimi kwa sababu ndo kwanza ndo safari yangu ya kwanza kutoka nje na Tanzania. Kwa hiyo yeah, ndo ya kwanza yani naanza.
Kweli? Okay.
Kwa hiyo ndo ilikuwa safari yangu ya kwanza, lakini baada ya kufika kule unajua mtu wangu ambaye niko naye mara nyingi sana anasema tufanye kitu kikubwa ambacho tukifanya nje nyumbani pia watashtuka, na tukifanya nyumbani nje pia watafanya nini?
Watashtuka.
Watashtuka. Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulivyoenda Burundi tukakutana na Lolilo, tukafanya naye nyimbo.
Okay.
Yeah, tukafanya naye nyimbo na tunamshukuru Mungu nyimbo tuliitoa. Kwa kitu ambacho kilinipeleka kule kikubwa hasa ilikuwa ni kufanya collaboration. Yeah.
Kikubwa ilikuwa ni kufanya collaboration.
Collaboration, yeah. Lakini pia tulikuwa tuna movie kule.
Okay.
Tumefanya movie. Kwa hiyo baada ya kufanya collaboration, kwa sababu mara kwanza tulienda kwa ajili ya collaboration, lakini tulivyorudi mara ya kwanza, mara ya pili tulivyoenda tulienda kwa ajili ya kufanya movie. Kwa hiyo niliondoka na timu nzima, timu ambayo najua hii ndio timu yangu ya kazi. Kwa hiyo niliondoka na cameraman, director, editor wote. Yeah, na waigizaji wengine.
Nice.
Yeah.
Hiyo movie watu wali invest kabla hujaenda kwa sababu kusafiri na watu wote hao kunahitaji kidogo uwekezaji mzuri.
Yeah, sure. Yeah, management namshukuru msimamizi ambaye alikuwa amesimamia safari. Mungu mwema, safari mpaka wote tunaenda na tunarudi salama ni hatari sana. Na unajua ukishaenda nchi za watu tofauti, kwa sababu kwanza kule tumepata changamoto moja. Unajua tukiwa nyumbani ni rahisi sana kupata kitu. Lakini ukishakuwa nchi kama Burundi, unajua Burundi wanaangalia sana hela yani. Yaani kila kitu chao wao ni hela. Yaani huwezi ukamtuma labda mtu tu awe na mapenzi anakujua huyu Nagwa, hii Nagwa, kwa sababu tuna fans wetu kule wengi. Kwa sababu kule tulienda tuliweka kambi, lakini kama ndio ujulikane from nowhere tunataka kitu baba, ni mawe.
Sawa.
Yaani ni mawe. Yaani muda wote lazima uwe na hela.
Na.
Yeah. Kwa changamoto zilizokuwa tumepata, kama tukitaka gorofa tushutie hapo, tutabidi tutulie kwanza. Ya watu waanze kuorganize, wakujue wewe Mtanzania sawa, umetoka umekuja sawa. Alafu wao wanachoamini kwamba mpaka haja kushuti huyu ana mawe mengi sana. Wanaamini, wanajua mchele si upo.
Hawa angalie kweli.
Wanajua kibunda kipo.
Ndio.
Kwa dakika za mwisho unajikuta kwamba wewe ulikuwa labda umeweka wiki moja kushuti ili uweze kurudi nyumbani, unajikuta unakaa wiki mbili. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimetukuta hizo. Yeah, mzee wangu.
Nice.
Yeah.
Na vipi hali ya sanaa yetu? Tuanze na movie. Vipi wa mapokeo ya hizi tamthilia ambazo tuko nazo, lakini pia filamu ambazo mnaendelea kuzitengeneza?
Yeah.
Vipi kule?
Kwa tamthilia nitakuwa ni mwongo sababu kule hawatumii vingamuzi vya Azam.
Okay.
Yaani matumizi yake sijaviona tangu nimefika, lakini movie mara nyingi sana wanafuatilia kutokana na YouTube channel pia. Kwa hiyo wanaangalia movie zetu sana kupitia YouTube kule.
Sawa sawa.
Yeah, na ukiangalia kwenye masuala ya movie bwana tunapendwa sana. Kwenye movie tunapendwa, lakini pia wana watu wao ambao wanaangalia. Sio kwamba kwa sababu kila mwigizaji ataangaliwa. No, wanaangalia watu wao, wanaangalia hapa katika hapa huyu ndo Nagwa, basi tutamwangalia Nagwa.
Ndio.
Au tunamwangalia Mkojani au tunamwangalia Tin White, kwa sababu combination yetu ilipendwa sana.
Ndio. Ndio.
Wameipenda mpaka leo. Na movie ambayo imetupeleka sisi value ni kubwa kuliko.
Kubwa kuliko.
Kule imeshika sana.
Nice.
Yeah, na kila ukipita Nagwa, yeah, Nagwa. Kibao yani shangwe lile lile. Yeah. Kwa Mungu mwema, movie zinaenda.
Nice.
Yaani movie zinaenda speed tu, kwa sababu pia nimekuja kugundua kule watu wengi wanatoka kule wanakuja kuchukua CD huku Tanzania.
Hivi bado ipo ile? Mimi nilifikiri watu labda wana, kwa sababu tuna download vitu nini.
Yeah.
Kumbe zile safari za kwamba kuna mzigo umekamatwa Kigoma una CD 30,000 za alafu hazina stamp za nini?
Ewa, yes. Yeah. Yeah, CD kule wanatumia sana CD. Wanatumia sana CD. Labda kwa sababu sasa hivi tu ndo tumesogea kwenye soko la CD, limekuwa kidogo kwa nyumbani hapa kwa sisi imekuwa ni changamoto. Tofauti na miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma.
Kabisa. Yeah.
Sasa hivi sisi watu wanadili sana na issue ya fresh.
Na ya flash na unaweza kuna sehemu ukaenda ukataka kununua movie unaikuwa kwenye flash na flash unapewa.
Na flash, of course, na flash.
Yes, yeah.
Au unakuta wengine washaweka tayari wananunua flash ikiwa na movie ndani.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwenye soko la movie kwenye CD miaka miwili iliyopita kidogo alikuwa anafanya better. Kwa hiyo lakini sasa hivi soko la movie kwenye CD limekufa.
Okay.
Kwa hiyo hata sisi pia inatupigia changamoto wasanii. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna watu wanakamatwa, yani mtu anatoa copy, ana download movie YouTube, anaitia kwenye CD yeye mwenyewe na hajaambiwa.
Anatoa makopi ya kutosha yani.
Anatoa makopi anaweka kwenye library yake.
Anauza.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kidogo inatuumiza sisi wasanii, na ndio maana unakuta wasanii wengi sana sasa hivi wanakimbilia kwenye masuala ya tamthilia.
Kwa sababu yeah, kabisa, kwa sababu kule si unapewa kabisa hela yako afu ndo unaigiza.
Na tamthilia na ndo zinalipa. Fungu lako ndo unaingia ya. Lakini huku mwanangu, huku kichwa kinauma mzee wangu. Sema eti ufanye tu movie hapo kwa muda huo utaenda utapeleka tu sehemu labda upate hela, no, uongo. Soko la CD sasa hivi limekuwa gumu sana, hasa Burundi. Kwa Burundi watu wengi wanaangalia kazi kupitia YouTube channel tu basi. Yeah.
Nice.
Yeah.
Sasa najua kuna mashirika mbali na kwamba kuna vyama vyenu pia vya watu wa movie, na hizi ni changamoto ambazo tunakabiliana nazo.
Yeah.
Kwa bahati mbaya sisi ndo hivyo wanavyosema, hatujawahi tunao mashabiki wetu, lakini huwa hawajui kipi fake, kipi real.
Yeah. Keep it real. Yeah.
Wanachokihitaji wao ni movie wameiona sehemu, wameisikia sehemu, waitazame wakiwa wengi.
Yeah.
Kwa hiyo imepita kwa njia ya panya, imepita kwa njia ya paka, wao hawajali.
Wao wanataka kazi tu ya.
Wao wanataka kazi tu iwafikie.
Yeah, yeah.
Sasa sisi ambao ndo tunazalisha hizi bidhaa tumekaa kuangalia tunafanyaje ili kuweza kwenda na hii kasi ya teknolojia, au kuna nini tunajadili huko kwenye vikao vyetu?
Kikubwa kinachoangaliwa sasa hivi ni limit, yani kwamba tunajua kwamba labda bidhaa yetu tunaipata kwa JR.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini pia JR awe ametimia na vibali vyote ambavyo anatakiwa kuwa navyo kama yeye msambazaji wa hiyo kazi.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini pia kwa sababu JR wewe unaweza ukatoa kazi hapa tukakuamini, tukakupa kazi, lakini ukifika mtaani unaenda kuitoa kuidabolisha ile kazi.
Ndio.
Sio, umeelewa? Si tumekuamini kwamba mimi ni kazi zangu ninapotengeneza kazi kiwandani nakuja kukuuzia JR.
Nakuelewa. Ndio.
JR ninapokupa kazi, wewe si unaiuza sasa tayari ishafika sokoni.
Kabisa.
Unaweza ukawa una makosa kwa sababu anainunua kazi, ndio changamoto zinapoanzia.
Ndio.
Kwamba yeye kashachukua kazi kwako hiyo moja, kwa sababu kuna kazi unaweza kumuuzia mtu, bwana naomba CD moja. Hiyo hiyo CD moja kuna sehemu anapita kashanunua mashine na mtu ana mashine ndani JR.
Andaa na ikopi.
Kabisa.
Kwa hiyo yani swala la kuwakamata watu inahitaji sana, yani tutumie
Kabisa.
Yaani in short inahitaji nguvu kubwa kwa sababu issue inakuwa kwamba si lazima afungue ofisi au sehemu specific ambayo unajua nitamkuta hapa.
nguvu kubwa sana. Ya. Ya.
Kwa hiyo changamoto inakuja hapo. Mtu anaweza kuta yuko ndani ana mashine zake, anapiga kopi tu.
Ana mashine zake. Piga.
Mi kuna time huwa nawatembelea hata washikaji zangu kina DJ Mark kule Kariakoo kule.
Ya, ya.
Unakuta kama anavyosema Nagwa, yeye anaweza kana akawa ni mtu ambaye nyinyi mnaweza mkamjua mnampata wapi na akafanya hicho ambacho mnachokitaka yeye.
Ya.
Lakini akishatoa tu ile kopi yake moja, unakuta anaweza kopi labda 100, alafu kila mtu anachukua kopi moja moja.
Moja. 100. Moja moja.
Sasa najiuliza anaendaje? Alafu kuna wengine wakishachukua ile kopi wanaenda kuiweka kwenye zile kompyuta zao mtaani, anachomoa anamwekea mtu kwenye flash.
Ya, yes.
Kwa hiyo naye anakuwa DJ Mark wa mtaani kwao, supplier.
Ana yani sasa unafikiri vipi? Yes, sasa unafikiri hiyo kazi yani
Na ikishafika kwenye flash hata mtu wa CD hana issue tena.
ana issue,
Kwa sababu watu wanaona flash kwanza ndo rahisi.
Hana issue.
ndo rahisi.
Unashika umewekewa
Kabisa.
Yeah.
umeondoka. Alafu siku hizi hata issue za deki zimekuwa hamna tena.
Kwa yani hamna hata deki unaisikia sasa hivi.
Watu hawanunui saa hizi deki.
Hamna.
Yani mtu akae chini sasa hivi anze, mzee tuna ya, unachomeka moja kwa moja direct.
Sababu hizo TV zenyewe zina sehemu ya kuplug flash. Kwa hiyo unamaliza tu.
Kwa zile za chogo sasa ndo zinatumia deki.
Zinatumia deki ambazo pia zinaelekea kuisha.
Lakini zinapotea. Lakini sasa hivi kuna mtu mwingine yani ukimpa tu bwana, oh, nataka movie, anakuwekea flash yako, ukienda moja kwa moja wachomeka kwenye TV yako, nadhani utarudi tena kusubiri uchomeke kwenye deki. Hakuna.
Kweli.
Ya, kwa Uswahilini ndio tuna hivyo vitu. Yaani Uswahilini kwetu sisi. Kwa sababu tunajua si watoto wachanganyikeni.
Kweli.
Kwa Uswahilini kwetu ndo kuna ladha hizo kwamba flash moja hii mimi nitakutolea, nitakupa hiyo movie, nitampa ule kule, ndo maisha hivyo yani.
Kabisa.
Lakini swala la CD sasa hivi limekufa sana mzee wangu.
Kufa.
Yaani soko limepotea.
Kwa changamoto hizi ni kwamba soko la movie ni gumu, na hata wasambazaji wale Wahindi pia sasa hivi hawako radhi kuendelea, maana watakuwa kama wanapigwa hivi.
Gumu. Sasa hivi hamna muhindi anayesambaza movie. Hamna.
Sasa movie ni YouTube tu.
Yaani zamani kulikuwa na kuna muhindi, lakini sasa hivi wameingia wenyewe wabongo. Wabongo wapo Kariakoo wanasambaza movie.
Okay.
Yeah. Na ukiongea nao na sasa hivi wao pia zamani walikuwa wao si wasanii, wao ni wasambazaji.
Ndio.
Kwa mtu alikuwa anakaa na waza labda anataka movie yangu nimpe nani? Bwana Tini na Lingo na wataka bwana.
muje kushuti kwenye jambo langu.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Watasogea.
Ndio.
Bwana, bwana mimi nina milioni kadhaa hizi, labda milioni 2 au milioni 3. Bwana nataka mnishutie movie yangu. Si ndio? Na walikuwa wanapokea na wanafanya kazi wanampelekea.
Ndio.
Lakini sasa hivi wale wale wenyewe ambao wanasimamia wamenunua ma production yao, wana madude yao, wana makamera yao, wana mazumu yao, huwezi kuambia kitu chochote yani.
Wanafanya wenyewe.
Kwamba kakufuata wewe umemlingia, bwana nina sini zangu hapa bwana nina 100,000, wakati zamani alikupa nakupa milioni. Sasa hivi akikupigia simu ana laki, itabidi uende, kama hutaki basi anashutisha vijana wake. Yes, ndo msambazaji.
Kwa anakuja na story.
Je, yala wewe so wewe unapenda sanaa. Mimi nakuchukua na kutia kwenye movie, unashoot movie, ukimaliza na kuchukua movie yako naiweka Kariakoo.
Watu wananiona pale.
Watu wanakuona Jeyala. Sasa wewe unafikiri kama wewe ndo unazalisha tena, wewe ndo unasambaza, wewe ndo unazalisha. Kuna kitu gani kinaweza kukushinda kwenye industry?
Ni ngumu, hamna kinachokushinda.
Ya, kwa kama ni mtonyo unaupiga tu wewe mwenyewe.
Yaani kwa sasa inakuwa kiwanda cha kundi la watu, sio cha watu wote.
Ya, kwa oh, nino yani sasa hivi mwanangu industry Mungu tu anatubless kwa sababu kwanza Mungu ametubless kwenye kufanya na ni kazi zetu watu wanazipenda. Kuna mtu mwingine anamisi mtaani, mbona kazi ya Nagwa sijaiona? Lakini pia inatukuta changamoto hizo kwamba kazi unaweza ukawa umetengeneza kazi kwa milioni 1 au milioni 3 au milioni 4, lakini msambazaji kwa sababu ana kila kitu hawezi kukubali kwa hiyo hela. Bwana mimi kazi yangu nimetengeneza milioni 4 hii, wewe nipe milioni 7, hawezi kukubali. Yeye anachokisema, ah, mwanangu sasa mimi mwenyewe mwanangu soko langu gumu na biashara yangu nadhani nafanyaje? Kama umetengeneza kwa milioni 4 mimi nikupe milioni 3. Wewe je yala, wewe unakubali kupata hasara?
Haiwezekani.
Huwezi kupata hasara.
Haiwezekani. Bora niweke YouTube
Ya, kwa hiyo unachokiona kwamba kazi si za kwangu. Mimi si ndo mmiliki na hatimiliki yangu. Zikitaka sehemu za kupeleka TV station nitapeleka. Sio watu wengi sasa hivi wanashoot kwa ajili ya TV station.
kabisa.
Kwa mfano Azam wanahitaji movie. Wewe umeshoot una backup ya movie zako 50 zipo ndani. Tunaposikia kwamba dirisha limefunguliwa la kupeleka movie, si ndio tunapotoa ule mzigo sasa tunawapelekea wao.
Na pale inakuwa hamna longolongo, unaokota 100 yako 150 unapita kushoto.
Sasa wale wanachokifanya lazima zikaguliwe movie, kwa sababu kuna movie ambazo zinaenda zina sauti, quality sio nzuri. Mtu kaamua tu kushuti, kakaa tu na 7D yake, kaamua kushuti. Kwa hiyo pale zinapelekwa zinaanza kukaguliwa. Hizi bwana zimepita. Unaweza ukapeleka movie 100 zikapita movie 20.
Kwa mpaka wajiridhishe ina quality ambayo wao wanahitaji.
Kwa hiyo mpaka waridhike. Ya, wao wanaitaka picha kali, sauti kali, ndio movie zinafanya nini? Zinaenda.
Zinaenda
Yeah, kwa hiyo sasa hivi kidogo mzee, changamoto ni kubwa sana.
kabisa.
Yeah.
Yaani kwa jinsi ambavyo zinavyoonekana hapo, kuna kila sababu kama wadau tuanze kufungua madude kama ma Netflix yale, lakini ya bongo, ambayo mtu unaweza ukaenda ukauza kazi yako pale ikapatikana online na ikawa ni rahisi pia kwa watu kupata mtaji na kufanya vitu vingine kirahisi.
Yeah. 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 Sure.
Bana, vipi South Africa? South Africa ni nini tena kule?
Kwanza ilikuwa ni kama surprise kwangu kwa sababu nilikuwa nipo nyumbani sikujua chochote, lakini mchumba wangu aliniambia bwana tuna safari ya kwenda South Africa.
Okay.
Yeah. Ilikuwa ni birthday yangu pia, kwa akaniambia inabidi twende na surprise yako. Si unaona jela na meno makali, meno mwana.
Naelewa mwanangu, unanga au unawaka. Sio kama ulivyokuja na sio kama umejipata mzee wangu.
Nijipata mzee wangu.
Umejipata.
Yeah, kwa hiyo tulienda kule, tulienda kwa ajili ya ku refresh. Unajua tumefanya kazi kwa sababu wakati natoka hapa nilikuwa niko kambini.
Okay.
Nimemaliza kushuti nyimbo ya Dunga Mawe ya Kontawa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mimi naingia kambini.
Okay.
Kwa hiyo nikaa niko kambi. Kwa hiyo siku yangu ya kuzaliwa ikanikutia niko kambini. Yaani inakaribia mimi niko kambini lakini namalizia kufunga.
Ndio.
Kwa wakati nimemaliza majukumu ya kushuti, mchumba akaniambia inabidi twende South Africa tukatembee mara moja. Kwa hiyo tukaenda, tumeenda kule, Mungu amebless.
Yeah.
Nilienda kwa ajili ya kufanya birthday, mke wangu alinipeleka.
Ndio.
Nashukuru.
Oa, oa na oa.
Ya
Nagwa, unajua sasa hivi sio mchezo. Birthday party South Africa mwanangu, mwewe.
South Africa ndugu yangu hatari. Si unajua tena. Ya mama mtu.
Nakubali, nakubali. Hiyo ndo nguvu ya sanaa.
Ya. Kwa hiyo tukaenda, umeona ndugu yangu, tukaenda kufanya birthday lakini nilienda kuwekwa meno haya kama unavyoyaona.
Ndio.
Ya, tukaenda tukachonga kwa mzungu, mzungu akaenda pale tukapima, tukaambiwa ndani ya wiki moja tufuate tena meno. Kwa hiyo ndo tukaenda kwa ajili ya kwenda kuweka mzee wangu.
Kwa sasa hivi grill tunawaka, grill asante.
Hii platinum hii mzee. Yaani ukitoa gold haiwezi kufikia thamani ya platinum. Yeah.
Kweli.
Si unaona?
Sasa wakijaga hapa wanatamba, sikiliza Jiara nikwambie, umeona pete hii?
Yeah.
Naambia nimeiona pete hii.
Yeah.
Hii pete hii dola 35,000.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa ukileta kwenye ni kama milioni 70 hivi na kitu.
Yeah.
Unaona bro, utaniua.
Yeah.
Hiyo tumekaa shilingi ngapi hapo?
Hii bwana nisiwe mnafiki, milioni 3 ndugu yangu.
Milioni 3, lakini ni ujazo, ni gram nyingi sana.
Yeah. Be, yeah.
Milioni 3 ni gram nyingi sana hiyo.
Yeah, hii ni milioni 3 bwana ndugu yangu. Yaani nisiwe ile, mimi sinaga mambo ya kujishow.
Na nakubali, nakubali, nakubali.
Sinaga ile. Yeah, hivyo mzee wangu.
Sawa, na Vipi kuhusiana na nani filamu ya nilifikiri Dunga Mawe nimeona part 2 filamu yako.
Yeah.
Ziko mbili sasa hivi.
Yeah, part 1 na part 2, yes.
Part 1 na part 2.
Yeah.
Alafu kuna kipindi nilikuwa najiuliza kuhusiana na nani mwenyewe Kontawa, makubaliano yenu na nini, mlikubaliana vipi mpaka ukaruhusiwa kufanya ile?
Ah, okay.
Kwa sababu ilikuwa tayari ni jina la kazi ya sanaa ya msanii mwingine.
Ah. Yeah.
Wewe uliparticipate pale kama mhusika mkuu ambaye ilibidi utengeneze kile ambacho alikiandika ndani.
Yeah. Yeah.
Alafu nimeona tena umekitengeneza kwenye njia ya filamu.
Move. Yeah.
Alafu umekiwasilisha kama msanii wa filamu.
Yeah.
Nikasema hawa wana makubaliano gani mpaka kila mtu kamtumia mwenzake katika staili hizi?
Cha kwanza unajua sisi wasanii tunaitwa ni wa kuwafanya watu waione sanaa yetu. Kitu cha Kontawa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza ilivyokuja kwenye taswira yangu ya uso kwamba Nagwa inabidi tufanye, nikaona yes, huyu waliomzungumzia ni mimi.
Ndio.
Na ukiangalia ile nyimbo mimi ndo nimeplay, na ukiangalia yani unaweza kusema hii ni kweli huyu ndio muhusika.
Kama alikuweka hivi kwenye karatasi akakuchora.
Akanichola wakati anaiandika. Kwa hiyo hata nilivyopita ilikuwa ni mule mule.
Ndio.
Umenisoma, lakini yeye mwenyewe nilimwambia bwana, mimi nimependa hichi kitu mzee wangu. Yaani hichi kitu wewe umekifanya kwenye muziki, mimi nataka nikifanye kwenye movie na kitapendwa kutokana na maudhui ya hii nyimbo jinsi ilivyo.
Ndio. Ndio.
Akaniambia sana Gosi, family yangu wewe fanya tu. Lakini wakati mimi nafanya na Lucas, no Nicholas ambaye ameshoot ile kazi kwenye editing kule mwisho, kwa sababu kabla ya kukubaliana yeye pia alikuwa juu kama sisi tunaweza tukatengeneza movie, lakini aliandika coming soon movie.
Ne. Aha. Yaani kama alijiongeza hivi.
Hata ukiangalia kama alijiongeza. Lakini pia nilivyoongea na Kontawa nikamwambia mwanangu mimi na jambo la movie hapa nataka nilifanye. Kontawa akaniambia mwanangu tufanye, mimi mwenyewe nataka nishoot humo. Nikamwambia basi sawa, lakini sasa ratiba zangu na zake zikawa zimepishana. Kwamba yeye kuna scene ambayo ilibidi aje kushuti kwa leo, lakini pia mimi kutokana na nilishabanwa na majukumu ilibidi nimalize kumsubiria yeye, itakuwa ni uongo.
Kweli.
Sio, umeelewa?
Kweli.
Kwa hiyo na si unajua si wasanii mambo mengi. Unaweza kumwambia mtu, mwanangu saa 1 baridi nakuja.
Kabisa.
Anafika saa 5, kwa tumejikuta tumeleti. Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi nataka nifanye, mwanangu Nagwa, wewe fanya. Nikaongea na meneja yake Zungu, nikamwambia Zungu vipi? Sababu Zungu ni mshikaji wangu. Zungu aliniambia mwanangu Nagwa si jambo letu hilo, fanya tu mwanangu tena tutakuwa poa. Basi ndio ikajikuta sisi sasa naita timu yangu, nimekaa chini mimi mwenyewe nikaanza kudraft scene moja moja mpaka namaliza.
Yes.
Lakini mimi nimeifanya kwa mtindo ule, watu wanasema bwana kwa nini siwe tamthilia? Kwamba tayari washaipenda. Na nilipokuwa South Africa nikataka kushuti, changamoto zimekuja South Africa.
Washaipenda.
Nilikuwa nataka pale baada ya Nagwa huku si tumemkuta tayari ameshakufa Dunga Mawe, amepigwa sana.
Ndio.
Ilikuwa nataka sasa sini ya mke tuko South Africa, yani kwamba jamaa washanichukua ni wanangu wale wa mtaani wakanifikisha sehemu, wakaniambia Nagwa tulia, hebu anza kusurvive huku ili utafute huku mazingira urudi.
Ndio.
Kwa nikataka kuendeleza muendelezo nikiwa South Africa.
Ndio. Yani kwamba pale Dunga Mawe hakufa. Kuna watu walikuja wakakuchukua.
Akufa, yani wanawe walikuja nini wakamtia kwenye gari, yeye mwanangu msela wao wewe mbona kauko afu unaharibu, twende South Africa. Kwa hiyo sinema ingeamka niko South Africa.
Ingekuwa unyama sana hiyo mwanangu. Kwanza bonge la wazo hilo.
Umenisoma?
Bonge la wazo yani hatari. Yani ilikuwa ni picha imetoka nje ya mawazo ya watu wote.
Ya.
Kwa sababu ulikuwa unajua ulikuwa umeleta ubaharia, ulikuwa umesema umeleta ule uhuni kabisa, yani kwamba mwanao ndo asikiliza, kama mmemkataa mwenetu sisi tunaondoka naye kiwanja.
Ya. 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 Kwa ile tapu wauni wamempeleka South Africa kwa muuni, tunaanza kuona hustling kwamba yeye Nagwa ni msela huku Bongo. Lakini angalia sasa kule masela wanavyoishi, unaona watu jinsi wanavyokaba watu. Watu wanakaba kule kiroho mbaya. Kule hamna blazameni kwamba eti huku baridi umekaba watu wamekupiga makelele kibao ukakukimbiza mwizi, jirani kaja kwambia huyu anakaa humu kakamatwa, watu wanakuja na kukamata.
Yeah, sawa sawa.
Kule hamna, kule unaiba unatembea. Unamchukulia mtu taratibu kimya kimya.
Sawa sawa.
Yani unaibiwa afu upigi kelele wani afu watu hawakimbii. Kwa hiyo tungetaka kuonyesha sasa maisha South Africa kwamba Nagwa ushafika, tuangalie sisi makontao. Ndio unaanza kusoma, wewe unaanza kusoma dira kwamba wewe Nagwa ukiwa nyumbani unatamba.
Tunaishije huku? Kwamba sema hiki kipande cha interview itabidi nitakutumia baadaye.
Yeah.
Unaweza ukakichukua kikipresent sehemu. Kina maana sana.
Yeah.
Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Kwa sababu kama kuna mtu anaweka hela alafu ukaonesha hiyo kitu, ni mapinduzi kwenye hii industry.
Yeah. Yeah.
Yaani ni mapinduzi kabisa. Hakuna mtu ambaye atakataa mawazo makubwa kama hayo, kwa sababu tayari tutaanza kuona mtu kaigiza Bongo alafu kahama kaenda South Africa.
Ndugu yangu, yani mimi plani zangu na nilikuwa na plani ya kushuti. Ila namshukuru Mungu tumefanya ngoma na Ntoshigazi, unajua. Tumefanya naye ngoma Ntoshigazi South Africa hii tulivyokuwa tumeenda. Kwa hiyo Mungu amebless, yani Sio kitu cha kawaida, yani kwamba tulivyoenda tulikuwa tumeenda kwa mimi unajua namwamini sana mchumba wangu.
Ndio.
Mchumba wangu ndo mtu ambaye ananiambiaga tufanye hichi hichi, afu hajaamini kwenye Tanzania, yani ameamini nje na kwamba lazima yani ana hasira na watu wakubali kwanza nje, kwa sababu ukiangalia na mangoma ndani nimefanya nchi nchi za pembeni pembeni mengi.
Na Bongo.
Lakini tu tulivyofika tu Ntosh Gazi akiniangalia, mwanangu wewe nakukubali sana kwenye movie. Kwa hata yeye mwenyewe anaangaliaga movie zetu kumbe.
Sawa sawa.
Kapenda tulivyofika kule akasema mimi natamani tufanye hata ngoma nani movie huko. Lakini mimi nilikuwa nimeenda na production, nilikuwa nimeenda na kamera zangu nini, lakini changamoto zilikuwa zimenikuta kule, watu wengi wako busy sana. Na ubizi wao, kwa mfano umeona JR sasa hivi uko hapa.
Ndio.
Ukitoka zako hapo sio kama unarudi nyumbani, unaenda tena kwenye harakati.
Kwa kuwa vitu ni vingi.
Yaani unakuwa una mambo mengi mwanangu, yani sio mambo ya kawaida. Kwa hiyo unajikuta nimefanya naye Ntosh Gazi mzee wangu. Hiyo ngoma nikija kuiachia, mzee JR ni hatari.
Utanitumia basi nilisikilize mwanangu.
Nitakutumia kwa sababu nitakutumia.
Nitumie mzee.
Kwa Mungu mwema, tumefanya mambo makubwa sana.
Nice.
Yeah.
Hayo yote ni mipango ambayo Nagwa yuko nayo. Katika music sasa tunaendaje? Kwa sababu umenionjesha, umenitoa. Unajua mimi nikisikia vitu vizuri napagawa.
Yeah. Yeah, sure.
Nataka nijue zaidi kwamba kuna nini tena humu ndani. Kwa hiyo plani tuna nini?
Humo ndani.
Tuna EP, tuna album mwaka huu.
Mwaka huu bwana, ndugu yangu Jeyala, yani tuseme bado si mke wangu alikuwa anasema tujaribu kuiweka album kwa sababu tuna ngoma nyingi na bado tunahitaji ngoma nyingi ili tunapofanya jambo letu, tunajua hivi vitu Jeyala sio vitu vya kutest.
Kabisa.
This is business. Kuna watu wanafanya hivi ni biashara.
Kabisa mzee wangu. Kabisa mzee wangu. Yaani sio swala la kutesti. Huo ni ukweli.
Lakini mimi Jeyala kuja kuangalia kwenye industry yangu, unajua mimi mpaka nakuwa hapa hakuna mtu wowote ambaye labda ile kusema kwamba kuna power yake ambayo bwana anatoa ushauri tunafanyaje hapa Nagwa, huyu anatoa, lakini nikikaa mchumba wangu bwana hapa tufanye 1 2 3. Bwana hapa hatuwezi kufanya hivi. Mpaka sasa kuna muda unamuonea huruma kwa sababu yeye ndo anatoa mawazo mengi kuliko wewe.
Kabisa nakuelewa.
Zuma nisoma. Kwa hiyo hichi kitu mimi kwangu kinahitaji nikae kabisa na watu ambao najua hawa ni IQ yao kubwa ya kufanya, ya kwa sababu mimi nishazoea kwenye movie. Huu mziki naufanya, lakini mziki ambao mimi nafanya kweli mziki, yani sitanii, yani kwenye na usimuona tulivyoenda kufanya kwenye show pale Jeyala.
Hatari, vibe la mtaa uliua sana.
Umeona? Sasa pale bado unafikiri kwamba pale sasa mimi nimekuja kwenye show sijafanya mazo.
Alafu tuna nani mwezi huu, ilikuwa nazungumza na mdau wangu mmoja akanipigia simu juzi, akawa ananifanyia confirmation huenda tukaamka tena na vibe la mtaa mwezi huu.
Si unaona sasa?
Sasa nasema ndo ile unaweza ukaamka mara kumenyesha, wadau wanaona he, vipi tena tutaweka hela kweli kwa staili.
Kumenyesha. Yeah. Noma sana. Kwa hiyo yani tuna vitu vingi na nahitaji bado watu, kwa sababu mimi unajua sasa hivi nina kampuni.
Ndio.
Yeah, na kwa hiyo bado nahitaji watu ambao najua nikikaa nao na wanaweza, yani kwa akili zetu zikiwa za haraka haraka tunaweza kumove, kwa sababu mwezi huu hatukai sana, tunaenda tena South Africa. Sasa hivi naenda South Africa na timu nzima kama tulivyoenda Burundi, kwa sababu mara kwanza nilienda tukaangalia na mke wangu akasema yes, tunaweza tukafanya kitu, tukarudi.
Nice.
Kwa sasa hivi tunapoingia tunachukua timu nzima sasa. Haya, twendeni South Africa tukafanya movie za South, alafu tukitoka South Africa tutarudi zetu nyumbani.
Nice.
Mimi ninachotaka kufanya kwenye industry ni kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya, ila tu wafanyaji hawajatokea kwenye kufanya.
Nakuelewa, nakuelewa.
Si umeelewa mzee wangu eh? Inapotokea time ya kufanya tufanye. Unajua sana yetu ya Tanzania haina hela, lakini mimi ningekuwa labda niko Marekani mzee wangu.
Au ungekuwa mbali sana kwa huo uthubutu wako ilikuwa balaa.
Yeah. Kuna watu hawawezi, yani kuna mtu anatamani mimi Jeyala, kwa nini mimi movie zangu hazitoki haraka haraka? Mimi sipendi kitu kibaya mzee wangu.
Nakubali.
Yaani mimi sipendi, yani naweza nikafanya movie leo mwezi mzima, wewe nikakuachia ufanye kazi ya kuedit hata mwezi mzima na wewe. Lakini kwamba na wewe ujue kwamba unachokitengeneza hichi ndo anachokitaka kamkubwa.
Nakubali.
Sio umenisoma?
Nakubali.
Yani sio tu tufanye fanye movie ziende ziishe. Japokuwa kwenye industry watu wanamiss Nagwa, mbona hatumuoni kila siku? Unajua eh? Changamoto kumbe wao hawajui kwamba mimi naumia pia kuona kwamba Watanzania wanapenda hivi, lakini sasa hivi Nagwa huyu ambaye tumemzoea, tunamuona Nagwa Msela, Nagwa Muuni, Nagwa Dunga Mawe yule. Okay, Nagwa Dunga Mawe anapokuja kwenye movie anatugia rata gani sasa hivi?
Anatoa nini kama Dunga Mawe? Anatuletea nini?
So, ushaona? Umeona kioo ambacho tunakiona pale kwa kwenye nyimbo ya Kontawa.
Ndio.
Tukimwangalia Dunga Mawe sio Dunga Mawe ambaye tunamuona kwenye Canon.
Nakubali.
Ni Dunga Mawe ambaye anashoot, yupo kwenye red.
Nakubali.
Leo ukitaka mimi nije kwenye bwana Nagwa njoo bwana mimi na shoot movie yangu, siwezi kuja kushoot hiyo movie. Kwanza ni kujua una kamera gani ya kufanya.
Ndio.
Ya kazi yako je, inapoifanya inaenda kunipa thamani gani ya kile.
Sio kwa sababu wewe una movie utanipa laki nitakubali au 200,000. Kwa hiyo hata pia Watanzania wanapoona Nagwa mbona hatumuoni, kumbe tunajaribu kujipa heshima sisi wenyewe. Kwa sababu hakuna mtu ambaye atatoka huko jela ataanza kwambia, ah, ndugu yangu hivi vyoo vya kwako wewe sasa hivi ni boss, kumbe ni uongo.
Nakubali.
Lakini ukijiwekea heshima kwamba mimi katika kazi ambazo siwezi kuzifanya ni kazi za hela ndogo, ili kesho uje kuniheshimu, ni bora nisifanye kabisa nikakaa ndani jela.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kulikoni nafanya kila siku na watu wananiona Nagwa, alafu sina maisha yoyote, inakuwa ni uongo mzee wangu.
Mimi nakuelewa. Yaani mimi hiyo mimi nakuunga mkono kwa asilimia zaidi ya 100. Ni sahihi hayo maamuzi ambayo unataka kuyachukua.
Yeah. Yani ni bora ukakaa ndani, ni bora watu wasikuone sasa. Ni bora tu umekaa zako ndani, unazunguka zunguka ndani, umecheza na mbwa, una uelewi, lakini kulikoni kwenda kufanya kazi kila siku ambazo hazina thamani, hazikupi heshima.
Kweli.
Na ndio maana siku hizi tunamwona Nagwa, mbona hatumuoni? Kwa sababu tushafanya sana kazi za bure. Tushajitoa sana kwenye kazi za bure. This time inabidi to make money. Tuna watoto tunasomesha.
Kabisa.
Kuna watoto, kuna maisha haya, inabidi na sisi tuwe na mijengo yetu mikali. Mtu anamiliki mpira mkali.
Kabisa.
Mimi nimeenda South Africa brothers kufichi, mimi nilikuwa nasimama njia nzima naangalia gari kali. Yaani tukikaa ukija huku hamna gari mbaya mzee wangu.
Kinanda.
Oya mzee, hamna gari mbaya. Yaani gari hiyo ambayo unaiona wewe mbaya ni gari ambayo utakuja na gari yako, nitajua mwanangu kaja na gari. Lakini hiyo gari nikikupigia hesabu za South Africa ni Uber ambayo sasa Mnyamwezi unaweza ukatoka nayo huko kaja hapa na ukatamba.
Naelewa.
Hasa fikiria kama wewe unatamba hapa Bongo, yeye mwenyewe anayemiliki mji wake na gari yake yupoje?
Hatari.
Watu wanaishi mwanangu.
Hatari eh.
Watu wanaishi. Kwa hiyo sisi maisha tukiachukulia tu simple eti kwa sababu nimemiss watu wanione tu kwenye movie, nionekane tu kwenye movie. No, it's not real. Sio kweli. Sometimes tukubali kuteseka kwa ajili ya kutaka kitu fulani.
Kabisa.
So, ukimwangalia hata Diamond ndio kipindi anaanza game, kuna muda alijifungia miezi kama 4 hivi 5. Diamond alikuwa hajapata show. Show yake kwanza kaenda kufanya Da Live pale. Ndio show yake ya kwanza Diamond, lakini wakati huo wote alikuwa amekaa na ngoma zina tunaona tu ngoma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni washauri tu watu wangu, mashabiki zangu, wao wakae kuangalia kwamba Nagwa atatuletea kitu gani. Still kwamba kumbe Nagwa bado ukimwona kwenye Dunga Mawe mbona kuna bado, yani bado kuna mimi kichwani nina mafaili kibao, nikifungua jela ni hatari.
Tutakimbia hapa. Tutatafutana ndani kwamba hey, ndo anavyofikiria huyu.
Ah, ni hatari sana. Yeah. Yeah.
Memories zitastuck kwa muda.
Noma.
Na shemeji yangu ndo huyu.
Ndio huyo mama mtu.
Shem.
Shem kama shem.
Mambo vipi?
Simama basi mke wangu.
So njoo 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 kaka kwenye nani, kwenye mic pale maana hiyo Nagwa mimi ninamwamini sana, alafu alivyokumegea nimeogopa.
Njoo basi. Eh?
Maana kakutupia wewe sifa zote, yani kwamba yani mimi uniambii kitu na mchumba wangu JR.
Ah, au niambie kitu babu jela.
Yani ndo mtu ambaye ananiongoza na mambo vipi shemeji yangu?
Yeah.
Mzuka. Nataka nijue huyu Nagwa wewe huwa unamtazama vipi mpaka unamshauri haya ambayo anayazungumza kwa kinywa kipana hapa ndani. Unamuona wapi, unamuonaje?
Namwona mbali sana.
Okay.
Yeah, 'cause ni mtu ambaye anapenda kutry.
Anapenda
And watu wengi saizi kutry hawawezi. Most of people that they don't like to try ni mimi pia.
Okay.
Mimi ni muoga wa kujaribu.
Okay.
Napenda kufanya. Na nikifeli huwa naumia na kujutia sana. Kwa hiyo, kwa yeye aliyepewa kipaji cha kujaribu, nampongeza na ndo muda mwingi huwaga na support mambo yake.
Nice.
Yeah, sababu mi sina hiyo kipaji
So mtu wa kujifisha Nagwa, mtu wa kujivalisha.
ya napenda kufanya kabisa direct. Kwa hiyo ndo hivyo, namuona mbali sana. Namuona labda one day atacheza na Chris Brown as a Davido, he did it last week, I don't know, last month.
Okay.
Yeah.
Nice. Mi huwa naamini sana kwenye mawazo makubwa.
Yeah.
Kwa sababu mawazo makubwa yanakuja na riski kubwa sana. Huwa hayaji tu hivi hivi.
Yeah.
Ili kuyatimiza lazima mtu ufanye vitu ambavyo si vya kawaida.
Yeah, kabisa.
Na mimi nimekuwa nikivutiwa sana na kitu ambacho unakifanya Nagwa, kwa sababu ninajua kuna character unaivaa. Kuna muda watu wanaweza kukuona kuona kama Nagwa, mbona kama Nagwa anaishi hivi kweli, lakini pia kufikiria hivyo ni kufaulu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tayari unaanza kuwafanya watu wana catch kile ambacho wewe unakisimamia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yote kwa yote, hiyo combination naamini itafika mbali sana, kwa sababu kama kila mtu amekunjua na kila mtu anamuona mwenzake in a Positive way.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Maanake ni kwamba tuna safari ndefu sana na tunaelekea pahali pazuri zaidi.
Yeah, sure.
Amen.
Basi tusikilizie tu mzangu, kampuni ipo sasa hivi.
Bwana, kampuni ipo na mimi nikwambie, unajua JR, mimi sitaki kutania.
Ndio.
Yaani sitaki kutania na kwenye industry mimi sijaja kucheza.
Ndio.
Yaani licha ya vile kwamba Nagwa tunamuona ni kwenye mamovie, sijaja kucheza kabisa mzee wangu kwenye industry. Yaani nilichokuja kukitaka, yani mimi nataka Watanzania waje kumwamini kwamba huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Ila bado yani kama angepatikana mtu mwingine wa kuniona kama anavyoniona huyu wa jirani yangu, JR, mimi naamini kabisa ni Tanzania, yani Tanzania ingekuja kusisimka kwa kitu kingine sana.
Ndio.
Sababu naamini kwenye kile ninachokifanya, naamini kwamba na mimi yani najua.
Mimi nakuelewa sana na mi huwa nawasifu sana watu ambao wanaziona, wanaamini wana vitu alafu yale madhaifu yao wanayazungumza kwamba nahitaji mtu ambaye anaweza akaja na wazo la ziada.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huo ni ushindi, kwa sababu hata wafalme walikuwa na watu wanaitwa mabei zamani, yani wale tunahitaji sasa hivi mamea, yani kwamba sawa mfalme yuko zake Dodoma, lakini ana wale watu ambao wanafanya kingdom ina survive.
Yeah. Mamea. Yeah. Yeah. Watu. Yeah. Na watu wengi pia, mi najua labda niseme nimekuja kugundua watu wengi sana kwenye masuala yetu ya game wanaweka hela, hilo pia ndo linawaondoa kwenye industry.
Okay,
Tunajua industry yetu sisi haina hela kwa wakati huu.
ndio, ndio,
Okay. Wazo lako tunaweza tukalifanyia kazi na tukapata hela kwa ajili ya kutia kwenye wazo lako. Lakini wewe unaweza ukaja na wazo, lakini pia ukaja na wazo lako la hela yako. Hapo unatoka kwenye leli.
okay.
Mi JR nimeanza kufanya industry, sikuwahi kulipwa hata milioni 10, milioni 20. Lakini nilikuwa naamini kwamba one day tutapata hela kupitia hichi tunachokifanya.
Nakubali
Kwa sisi kwanza tuseme kwamba tukubaliane wote, tufungue moyo wote kwamba hichi tunachokifanya tutaenda kupata hela. Lakini wewe ukiweka kwamba kwenye akili yako hapa namfaidisha Nagwa hapa siwezi kupata hela, hapo ndo tunapofeli mzee wangu.
kabisa, kabisa, Kwa sababu unakuwa binafsi unaanza kuingia.
Yaani hapo ndo tunapofeli. Kwa mfano sasa mimi niseme mimi siwezi kwenda kwenye radio, kuna JR kule, kama nitampa mbichwa tu ana lolote mduanzi, wewe unadhani tunaelewana? Hatuwezi kuelewana.
Hatuwezi, kabisa.
Hamna hiyo, lakini respect kwamba najua JR ni brother, JR anajua bwana ndugu yangu Nagwa, nitaenda kwa JR, JR nitakuja siku nyumbani, nitakuja hata nyumbani nitakula. Yani ndo maisha sasa, kwamba hapa ndo tunaanza kuweka njia za misingi ya kupata hela nyingi.
Kabisa. Kabisa.
Lakini sasa hivi tukianza kuitamani laki wakati milioni hatujui tunaipataje, ni uongo.
Ni uongo. Ni uongo. Ni uongo.
Juma, nielewa mzee wangu?
Nakuelewa sana.
Ehe, lakini kwamba sisi hapa uwezo wetu tukasema jamaa wangu hapa tunatafuta bei gani? Hapa tunatafuta, mimi nilikuwa na wazo la kufanya movie iende Netflix. JR na kila kitu cha kufanya hiyo movie ikaenda Netflix.
Okay. Tulishindwa wapi sasa?
Na ndo hapo tunapokuja sasa. Wewe unayekuja utakuja kwa wazo la hela. Uji kwa wazo la kwamba tufanye kazi twende sehemu tupate hela nyingi.
Kwa tunakosa manpower. Nguvu ya watu inakuwa ndogo.
Ehe, man ndogo. Yaani kwamba mimi sasa hivi hadi yangu, mimi nishakaa chini, mimi babu nimeunguza hela nyingi sana. Mimi nimeunguza hela nyingi JR. Nimeunguza hela nyingi. Lakini katika kuunguza kwangu sio kumpa mtu kwamba mimi natamani nifanye kitu Tanzania ije kusisimka.
Nakubali.
Lakini pia mimi naweza nikawa na wazo la kusema kwamba okay, wote tuna wazo moja. JR kwa labda kwenye bajeti yetu itasema sisi tunashoot movie ya milioni 20. Si ndio?
Ndio.
Lakini katika kwa wazo letu linasema movie ni milioni 20. Lakini pia kabla ya kufanya hivyo vitu, wewe JR utataka mimi nikulipe kabisa. Wakati tunasema movie bajeti yetu ni milioni 20.
Ni milioni 20
Kwanza tukubaliane sisi tutaifanya hii movie tupigane kama vile yani jasho na damu.
Kabisa.
Tukishakubali jasho na damu tunatoboa. Lakini watu wengi sana wanafikiria kwenye unafiki tu, mtu atakuja ataangalia, bwana mimi sio ni mwanangu mimi bila kulipa mwanangu siwezi. Kumbe wakati huo wewe unaweza kuona kuna kazi unaifanya ya kuuza miguu ya kuku ikawa kuingizia 200 200 kila siku, kulikoni kuja kufanya kazi ambayo unajua hii mimi kazi ninayoifanya hainipi hela sawa, lakini najua mimi hela yangu nakuja kuipata mbele.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo mimi naamini tu kwenye kufanya. Hakuna kitu kizuri kinachojiuza kama biashara yako ikishakuwa nzuri. Kila mtu ataamini kwamba mbona kwa Nagwa kuna biashara kali, wewe unaweza ukauza nyanya na mimi nauza nyanya. Lakini uuzaji wetu ni tofauti.
Kabisa.
Wewe unaweza ukawa unauza nyanya 250, mimi naamini kama nauza bei hiyo hiyo. Lakini je, mimi najijengaje banda langu?
Kabisa.
Watu na waendo vipi? Mtu anapokuja na mkarimu vipi kwenye biashara yangu? Na mheshimu vipi kwenye biashara yangu? Alafu utakuja kumuona kama yule mchawi, kumbe hapana. Kwa sababu jinsi anavyoienda biashara yake, jinsi anavyowapokea wateja wake. Wewe una matusi ukija, mwanangu hapa, umemtoka na mtu. Wala usizingue. Mtu akiangalia mdomo wake mchafu, siwezi kwenda kununua pale.
Lakini ukienda sehemu unampokea mtu kwa ukarimu, biashara yako na mhendo, anakupa hela lakini unampa bidhaa na bado unamkaribisha tena. Huyo mtu hawezi kukosa kuja kwako kwa sababu umemkaribisha hela yake, lakini bado anaendelea kufurahia bidhaa yako.
Nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo soko letu litaenda.
Nakubali.
Kwa hiyo ndugu yangu ni hatari sana.
Bane, tumezungumza sana na ndugu yangu Nagwa, na kwa uzuri ni kwamba huwa kila siku tukiongea tunaweka maneno ya akiba kwamba tutaongea tena siku nyingine tukipata time, kwa sababu hatuwezi kumaliza.
Yeah. Muhimu sana. Yeah.
Hata tukisema tuzungumze siku nzima bado tuna mambo mengi sana kuhusu industry tutakwenda kuyagusa, engo ni nyingi mno.
Yeah. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho leo ningemruhusu Nagwa awaambie watu wake, jitangazie kazi zako sasa, tujue watu wanaokusikiliza wanazipataje, maana redio ina kawaida kuingiza mtu mpya kila wakati.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Mi kazi zangu sasa hivi utazipata kwenye YouTube pia. Lakini pia tuna kampuni ambayo tunaifungua, yani hatukuifungua rasmi ya jina letu la kampuni, ila ndo tupo kwenye mawazo ya kuifungua kampuni yetu.
Okay.
Lakini pia bado tunahitaji